Hivi Ryan, unajua kwamba mimi ni baba yako, tena baba yako mzazi? Unawezaje kupita na kupita tu, hata kutoa salamu vizuri huwezi? Shioba, ndo kitu gani hicho? Unashindwa kunisalimia vizuri? Mimi na wewe tunakaa katika uadui. Unajua nikikuangalia wewe binti yangu, huko unakoelekea unaelekea kuwa mwenda wazimu, kwa sababu huwezi kupigana vita na baba yako mzazi. Ni vita gani hiyo unaopigana? Mimi nakufundisha kama mwanangu uweze kuona mambo yaliyokuwa mazuri kwako.
Baba, hakuna vita yoyote ninayopigana na wewe. Nawezaje kupigana vita na mzazi wangu? Baba, lakini mimi niseme tu jambo moja. Ni kwamba kwa kweli nimejisikia vibaya. Naona kama vile natengwa huku nyumbani. Hakuna mtu ambaye anajali kuhusiana na mimi, kuhusiana na chochote kuhusiana na mimi. Baba, naona kama vile hakuna mtu hata ananiangalia na kujua kwamba Ryan anaendeleaje. Hata huyo mama sasa hivi hataki kabisa kusikia habari zangu. Nitakuwaje na furaha na amani?
Wacha kutizama kana kwamba watu wanakuchukia katika hii nyumba. Wewe ni nani uchukiwe katika hii nyumba? Tabia ambazo umebeba ndizo ambazo zinazokufanya ujisikie kama mtu ambaye anachukiwa katika hii nyumba. Wacha nikwambie, umemwona mwenzako Cindy anafikiria vitu vya maana, anafikiria afanye nini ili aweze kujikwamua katika maisha yake, anafikiria afanye vitu gani ili aweze kuendelea mbele katika maisha yake. Lakini wewe unawaza pombe, unawaza starehe, unawaza marafiki. Hata siku moja hujawahi kuniletea wazo hata moja ambalo ni la msingi. Halafu unataka kusema kitu gani?
Baba, sio watoto wote huwa wanafanana. Yawezekana yeye Cindy hivyo ni vitu ambavyo anavyovitaka, lakini usije ukafananisha ndoto zangu zikafanana na ndoto za Cindy, kwa sababu mimi na Cindy ni watu wawili tofauti. Baba, inabidi ulielewe hilo. Na sidhani kama mimi ni kwamba sitaki kufanya kazi. Nitafanya kazi itakapofika muda wangu. Nitafanya kazi kama watu wengine. Lakini wewe baba yangu kwa sasa unafanya kazi na kupata pesa. Sasa kwa nini nisitumie pesa za baba yangu?
Unaona sasa? Unaona sasa nilichokuwa naongea? Ninachoongea ni kitu kingine, unanijibu kitu kingine. Ni kama mimi na wewe hatuelewani lugha tunazozizungumza. Ryan, utakapokuwa na akili timamu, mambo yote unayoyataka yatafanyika kwa upande wako. Lakini kwa sasa, kwa kweli sijui, ni Mungu tu akutetee.
Nimekuita hapa kwa sababu nataka nijue wewe unaongea nini na yule wifi yangu kimbelembele. Yule ndio aliyekuajiri ama mimi ndio niliyekuleta hapa? Usisahau ulitoka kwenu ukiwa na shida, na mimi ndio niliyekupokea hapa ufanye kazi. Nilikupangia majukumu, na sio lazima kila kazi ninayokupatia uweze kumwambia yule wifi yangu mwenye kimbelembele. Hapo tu ndipo ambapo mimi na wewe tutashindwa kufanya kazi. Ama unataka nikurudishe kule ulikotoka ukaendelee kuteseka kama ulivyokuwa unateseka? Mama, mimi sijui ni kitu gani ambacho nimekifanya. Kwa kweli mimi sijamwambia shangazi kitu chochote. Wala hajaniuliza kitu chochote. Ni makosa gani hayo ambayo unayazungumzia mama? Ulishaniambia kwamba nisimwambie shangazi vitu vinavyohusiana mimi na wewe, na ndivyo ambavyo ninavyofanya. Sasa mama, hichi unachonilaumu ni kitu gani tena? Kwa sababu mimi sijafanya makosa yoyote, alafu unanihukumu tu bure. Mama, hebu acha unafiki, wacha unafiki we mtoto. Muangalie kwanza, na sura yako imekaa utasema chapati ambayo haijakangwa vizuri. Mimi unafikiri mimi ni kichaa? Alijuaje kwamba wewe unakuja kufua nguo zangu za ndani kule ndani? Unajua hiyo imeniletea madhara gani? Eh? Yaani nakwambia kitu na kupangia kazi ni mpaka uweze kushirikisha watu. We ni mtoto wa namna gani wewe? Ni binti wa namna gani wewe usiyekuwa? Huna akili timamu kichwani mwako. Kwa taarifa yako, ikijirudia tena nitakufukuza. Siko tayari kuweza kupoteza ndoa yangu kwa ajili yako. Lakini mama, mimi sikumwambia. Shangazi alikuwa ananitafuta na sijui alijuaje niko kule bafuni. Alikuja na kunifuata kule, ndipo aliponikuta nafua zile nguo. Aliniambia niache mara moja. Na unajua shangazi akiongea siwezi kuweza kuendelea na kile kitu ninachokifanya. Mama, nisamee kama nimekosea, lakini haikuwa kusudi langu mimi kuweza kufanya hivyo. Mama, mimi nilikuwa tu na lengo zuri la kuweza kukusaidia kwa sababu ulisema umechoka sana. Niseme kwamba nimesikitishwa sana na namna unavyosikitika. Punda mkubwa wewe, shetani wa miguu sita. Muangalie kwanza kichwa chake, utasema gobore ambalo Lilipoteza ramani siku nyingi. Mjinga we. Nimekuja hapa kukuambia kwamba nenda katoa ile takataka ambayo imekuja kule nyumbani kwangu. Sitaki takataka nyumbani kwangu. Huyo hana kitu chochote ambacho anaweza kumshughulikia yule mwanamke. Sasa na kwa sababu ulikuja ukasema kwamba ni binti yako, naomba ukabebe yule binti yako urudishe huku nyumbani kwako, kwa sababu pale nyumbani kwangu sitaki kumuona. Sitaki kuona mshirikina mkubwa yule. Mtoto amekaa kama vile ni kibwengo ambacho kimetokea sijui wapi, shetani kadogo, halafu namtuma nyumbani kwangu. Naomba uende ukamchukue. Tena usinilete kirambasi hapa. Huyo mtoto sitaki kumuona. Unajua alicheza na akili yangu kiasi gani? Wacha nikwambie, bado kidogo atawasha moto katika iko kichwa chako. Ni siku utakuta hiyo nyumba inawaka moto, inateketea. Unafikiri umekaa na binadamu wa kawaida? Yule sio binadamu wa kawaida, sio. Alicheza na akili yangu. Nimpeleke wapi? Mimi naweza kutoa miguu yangu hapa kuja nyumbani kwako kusema yule ni binti yangu? Mimi naweza kuwa na binti wa namna ile? Binti ana upara. Mimi na mtoto wangu naona wote tuna upara. Wewe ndo ambaye unajua mahali ulipomtoa. Sasa mimi nitajuaje alifikaje hapa nyumbani kwako? Kwa hiyo umeamua kuleta matatizo, umeamua kuleta matatizo na kuwasambazia watu wengine matatizo ambayo uliyabeba wewe mwenyewe. Hivi nikuulize wewe mwanamke, ulienda kutafuta sijui wadada wa kazi, wewe ndo ambaye una pesa, unatafuta wadada wa kazi, ukaenda kuleta matatizo. Sasa hivi hayo matatizo uliyoyatengeneza mwenyewe hutaki kuyabeba. Nimesema nitakusaidia kumkata, na sijui mahali ambapo utakapopeleka hivyo vipande, kwa sababu mimi sijui alifikaje pale nyumbani kwangu. Yaani nasema ukimleta hapa, ukimleta hapa nitakusaidia kumwonyesha ni kitu gani cha kufanya. Sitaki kumwona nyumbani kwangu, aende huko anakoenda. Ukiamua takata, ukiamua fukuza, ukiamua naweza chemsha, mimi hata sitaki kujua. Msichana gani yule, mpumbavu wa mwisho! Yaani amekuja kunichezea akili yangu hapa, anacheza kama toi, kaja kunigeuza mimi mfanyakazi katika nyumba yangu, halafu nasema nilimtoa wapi? Mimi sijui hata alifikaje hapa. Nashukuru Mungu ameniondolea pepo, pepo mchafu huyo. Mimi nadhani unafikiri kwamba natania nitamleta hapa, nimemfunga kamba, kwa sababu hapa ndipo alipotoka. Usije ukanieleza upumbavu. Shikamoo baba. Wewe ni nani? Mbona umeketi mwenyewe? Mama yuko wapi?
Shikamoo baba. Wewe ni nani? Tayari umeshaniita baba, alafu unaniuliza mimi ni nani? Niko hapa kwa sababu mimi ni mume wa mama yako. Kuanzia sasa hivi utakuwa unaniita baba yako. Na wewe ndio yule mtoto ambaye nimesikia wewe ni jeuri sana. Unafanya kila unalolitaka wewe. Unataka kila mtu akupigie magoti wewe. Niko hapa kwa ajili ya kuweza kufanya maisha ya hapa nyumbani yaweze kwenda vizuri. Naitwa Steve, ni baba yako.
Unasema nini mzee wangu? Unajua nilikuona na mvi nikaona kama nimekutana na mtu wa busara. Ngoja nikwambie kitu. Hii nyumba unayoiona ambayo mamangu amekubeba huko alikokubeba na kukuleta hapa, sio nyumbani kwake, na hana hata hati ya hii nyumba. Hii nyumba mimi nimemwomba yule mtoto wa baba ambaye aliyefariki akaacha hii nyumba tuweze kukaa hapa. Sasa naona mama mipango yake, ameenda kuleta mzee sasa hivi. Sasa mzee wangu, sikiliza nikwambie, kabla haujaaibika ni bora ukarudi ulikotokea. Mama yangu hatuliagi, utakufa.
Wewe ni mtoto mdogo sana, huwezi kunipangia ni kitu gani cha kufanya. Mama yako amenieleza kila kitu na tabia zako. Unawezaje kwenda kinyume na mama yako? Mama yako ni mtu ambaye ulitakiwa kusimama naye. Alikubeba katika tumbo lake miezi 9. Ni mtu ambaye hawezi kukufanyia ubaya, lakini wewe mtoto umekuwa ukimfanyia ubaya kila wakati. Hii nyumba inapelekwa pelekwa tu bila kuwa na baba, na mimi kama baba nimefika. Unatakiwa uniheshimu, na kuanzia sasa hivi ujue kwamba utakuwa unaniona hapa kila wakati, na sio wewe wa kuniambia ni kitu gani cha kufanya. Mimi kama mtu mzima ndiyo nitakayeamua, kwa sababu wewe ni mtoto, mimi ni mtu mzima.
Kama mama yangu alizani kukuleta wewe kwamba mimi ndo nitaacha kumwambia ukweli wake, mzee umepotea njia, kwa sababu mimi sitofunga mdomo wangu na huna chochote cha kufanya, kwa sababu utakapofungua mdomo wako mbele yangu ndipo mtakaponipatia hasira niweze kumwambia Ruthi aweze kuiuza hii nyumba. Kila mtu akatafute maisha yake, kila mtu ajue mahali pa kwenda. Hakuna mtu ambaye ana mamlaka na hii nyumba kati ya sote ambao tuko hapa, sio mama yangu, sio wewe, wala sio mtu yoyote. Na wewe unakubalije kuletwa nyumbani kwa mwanamke? Ina maana wewe ungekuwa umempenda mama yangu, ungempeleka huko kwako mkapate kuishi pamoja, na sio kuletwa nyumba katika nyumba ambayo amejenga mwanaume mwenzio.
Haya ni matusi ya rejareja, matusi ya rejareja, unanitukana.
Hiyo ni sindano niliyokuchoma, itakuingia. Ni wakati wa muda tu. Taratibu mzee wangu, utanielewa. My friend, nimemisi Robert. Hajanipigia, sijui ana shida gani. Unajua nimezoea kuona simu zake na message kila wakati, na napoona napata courage ya kuweza hata kusoma. Kwa kweli nimemisi Lazizi wangu. Sijui leo yuko busy, maskini wa Mungu, sijui nani kamuuzi. Kwa sababu Robert akiwa ameuzika tu, yani anabadilika. Yani kwa kweli hapa nimekaa nasoma, lakini vitu hata haviingii kichwani. Nimemkumbuka. Jamani, mapenzi yananitatiza. Hoi, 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 hoi. Acha utani basi, mi nakwambia kitu cha kweli jamani, mpaka unanifanya naona aibu. Shoga yangu, wala hata sikuwa na baya. Huo wimbo tu nimeimba. Kulala silali, hata kula sili. Aliyeimba kukosea. Soma shoga yangu, kwa sababu usiposoma mambo yakaenda vibaya, bado Robert utamisi sana. Kwa hiyo wewe sasa hivi mimi najua shemeji yangu anafanya kazi, yule mfanyakazi bora, sasa hivi anahudumia watu eh? Wewe umekaa hapa unawaza badala ya kusoma eh? Jamani, sisi singles sijui tuna comment wapi na Valentine hii sijui. Usiseme hivyo Fina, unajua kwa kiasi gani ninavyompenda Robert. Siwezi kufeli, nitajitahidi kadri ninavyoweza niweze kufaulu, lakini yani amekuwa akinikaa katika kichwa changu. Unajua ni mtu ambaye nimekuwa nikimwona kila wakati, tumekuwa tukizungumza. Kwa hiyo kuna wakati kwa kweli nakuwa namkumbuka, sio tu kwa ubaya, lakini namkumbuka ni mpenzi wangu. Na wewe nakuombea utapata wa kwako ambaye mtapendana kwa dhati kabisa, na atakuwa akikusapoti katika kila kitu. Nakwambia tena, mambo yataenda vizuri kwenu. Mi nakuelewa shoga yangu, huba ubani, nimesema tu jamani, mimi nikipata wa kwangu nahisi ndo nitakufa na shule sijui ndo nimeacha. Rafiki yangu atakupigia simu. Hebu tusome. Unajua mimi nataka kusoma na wewe leo, kwa sababu kesho sitopata muda wa kusoma. Kama nilivyokuambia, tuna pati ya rafiki zetu na nimekualika, umekataa kwenda. Kwa hiyo mimi sitoweza kuacha kwenda kwenye hiyo pati, ni lazima niende, ni marafiki zangu. Sawa basi, ngoja nijitahidi kadri ninavyoweza. Hata ningepata basi hata kakitambaa kake nikanusa, hata perfume yake ningeisikia, ningeponyeka. Makubwa haya. Tumefika mbali, nanga inapaa hii. Shoga yangu, nakwambia tena, baba anavyonipigia kelele, mambo yanazidi kuwa mabaya. Uko nyumbani mi na yule mzee, yaani kama tuko kwenye vita vya majimaji mwenzangu, hatuelewani. Mambo magumu tena magumu kweli kweli. Baba nikimwambia hivi ananiambia angalia mwenzako anavyofanya vitu vya maana. Vitu vya maana hiyo vipi jamani? Kwenda ofisini kila wakati ni kitu cha maana? Baba sijui anataka mimi nifanye nini. Yaani yule mzee makubwa. Labda Rian ungemsikiliza babako kitu anachotaka. Yawezekana kitu anachotaka ni kitu kizuri. Labda anataka maisha yako ajue yanaendaje. Labda ana point hapo. Ungemsikiliza rafiki yangu. Labda angeweza kukupatia hivyo vitu unavyovitaka. Sasa hivi unavyoendelea kukinzana naye, kweli una uhakika kwamba utapata hivyo unavyovitaka? Mi naona kama mambo yatakuwa magumu kwa upande wako. Lakini ungejikaza tu ukamsikiliza, ukampa sikio, akakwambia anachokitaka, akafanya anachokitaka, lakini akakupatia vile unavyovitaka na wewe. Alafu na wewe umeanza kuwaza kama mzee. Una shida gani wewe? Kwa nini unawaza kama mzee? Hivi unafikiri babangu vitu anavyoviongea anaviongea yeye katika marika ambayo tuko sisi? Yeye anaongea katika level za uzee. Na siwezi kumruhusu yani akaweka vitu ambavyo anaviweka katika kichwa changu eti nianze kuwaza, nianze kutafuta kitu cha msingi. Wewe unaona kama mimi sifanyi kitu cha msingi? Sikiliza nikwambie Diana, kama unataka kuwa rafiki yangu inabidi unisapoti katika kila kitu ninachokwambia. Sio unakula hela zangu alafu unakaa hapo unaanza kuniambia sijui msikilize babako. Nisamee rafiki yangu, lakini haikuwa ni kwa ubaya. Mimi nilikuwa najaribu tu kukuambia. Kwa sababu kila wakati umekuwa ukilalamika babako akusikilizi. Ndio maana nilikuwa nasema ili uweze kumshinda huyo mwingine ni lazima wewe uweze kumsikiliza, lakini kama nimekosea basi nisamehe. Sikujua kama nitakuwa nimekukwaza. Nisamehe sana Rian. Unajua ni kwa sababu gani mimi niko na wewe mpaka sasa hivi? Nakuamini katika kila kitu ambacho unakisema, katika mawazo yako. Tafadhali niwie radhi. Niwie radhi kwa hilo. Sikuwa na maana mbaya.
Ushaniuzi kwanza, hebu nenda zako bwana. We kichwa boksi, kumbe unapitaga hapa. Hebu simama hapo.
Hivi unajua nilikuwa natafuta huyo kichwa boksi na sijamuona. Yaani kumbe unaniita mimi kichwa boksi? Yaani hata aibu huoni. Unaniita mimi kichwa boksi? Akili yako ni nzuri kweli? Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Udugu, udugu. Wacha kunidharau udugu. Bado kidogo yani mimi nitakuwa na maisha yale ambayo wewe unayataka. Nakwambia tena, kwa baa ile ile. Kwa jinsi ninavyodunduliza nakataa umaskini, yani utajiri uwapa na uona. Yaani mimi nitakuwa tajiri ambaye nitawasaidia nyinyi nyote.
Subutu wa kuwa tajiri uwe wewe. Wewe ndo uwe tajiri, labda kwenye ndoto zako. Hebu sikiliza nikwambie wewe, usiyejua vibaya, mwana Isaya wewe. Utajiri utoe wapi? Unanuka shida kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye ugoko. Unanuka shida. Alafu wewe bado tu una mawazo ya kuwa tajiri mtu mwenyewe Bahamedi. Bahamedi utakuwaje tajiri jamani? Umetoka pale kwetu, unaishi huko Uswahilini kwenye vibanda umiza, alafu bado unaota ndoto za utajiri. Yaani watu wana ndoto jamani, mpaka za mchana.
Unajua tatizo lako wewe nini? Tatizo umezoea kulishwa. Yaani babako alete kila kitu. Eh? Mama yako atakubeba kama yai. Sasa ngoja nikwambie, hata yai ukilibeba ukalibeba vizuri aje. Ukiliweka sana, uwaga linakuja kuharibika. Ama kuna siku unaweza ukateleza ukalipasua. Mambo yakawa tafrani. We jidai. Jidai kama vile umeyapatia maisha. Ndugu yangu nakwambia kilio utakacholia wewe. Sisi wenzako tutakuwa tunakuangalia tunajiuliza hili vipi? Kichwa kama bonuasi.
Hebu nitokee hapa, mwangalie kwanza sura yake ilivyomkaa. Sura imekukauka kama kitu gani? Unafikiri unayaweza maisha yangu mimi? Unayatamani kama nini? Unatamani hata ungepewa nafasi angekuwa yako, lakini wapi, uwezi. Haya utayaona tu kama vile ulivyoona sinema la Rambo na Rambo yenyewe hujai kukutana naye.
Rambo ndo nani? Ndo nani? Anachamba wapi? Sikiliza nikwambie wewe. Nenda kamwambie mamako akutafutie babako. Manake huko unakoenda yule mzee akija kujua wewe sio mtoto wake nakwambia atakufukuza kama panya.
Unasema nini wewe? Unasema nini?
Ndo nishasema tena. Kwani vipi?
Sasa naomba nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Nimetoka huko kwa mama yako, nimemwambia uwe aje kuchukue. Na kama hutaki, nataka utoke katika nyumba yangu. Huyu Ana ni kama anataka kukuoa atakupangishia. Atafute sehemu nyingine ambayo mtakaa wewe na yeye. Wala hautoniona nikiwasumbua huko. Lakini katika nyumba yangu ambayo nimeachiwa na mume wangu siwezi kuleta mtu akakaa huko. Hiyo itakuwa ni matusi na dharau kubwa. Na Ana ni hawezi kuwa anabeba kila aina ya mwanamke huko na kuweza kuleta katika hii nyumba. Sijatangaza kwamba natoa msaada. Tafadhali naomba uondoke.
Kiritata, kiritata, kiritata.
Sasa unafanya nini hapa mwanangu? Kwa nini hujaenda kulala mpaka sasa hivi? Unajua mimi hata nimefikiri umeshalala mapema. Eh? Eti huyu mwenzako yuko wapi? Eti Mwali, yuko wapi huyu mwenzako? Unajua yani nilikuwa nimesimama hapa nikajua niko mwenyewe, kumbe na wewe uko hapa. Eh? Hebu nenda kalale. Mimi nitajihudumia na kuangalia ni kitu gani ambacho naweza kula kwa sasa hivi, kwa sababu muda umeenda sana.
Hayo ndo maneno mama mkwe. Inabidi unipende, nipende mama mkwe. Sasa wewe ulitaka niende wapi? Hivyo unajua mimi nimekuja kutokea wapi? Huko nikirudi yani kama kuna kitu litanila. Mama mkwe. Mimi hapa nimekuja, nampenda kijana wako. Halafu pia amesema nakudai pesa. Itabidi uweze kumpatia hizo pesa. Mimi nataka kuimbiwa na meremeta. Niweze kuolewa. Sikiliza nikwambie mama mkwe. Yaani mimi hapa nimekuja na siwezi kuondoka hata leo.
Sasa uondoke uende wapi? Uondoke uende wapi? Hakuna mahali popote ambapo unatakiwa uondoke. Tuko hapa wawili. Eh? Na Anani anakupenda kwa moyo wote. Mimi nitafanya kila kitu uweze kuolewa. Mimi nataka nipige kifikelekele tena, mtaa huu wote nitaufunga, niwaambie kwamba mwanangu anaoa, anamuoa bikira mmoja ambaye amekuja katika nyumba yangu. Kwa hiyo hapa najiandaa kuweza kupiga vigelegele.
Hivi we Sharubu, kilichokuleta hapa nini? Baada ya kunitia aibu, ukaenda ukajificha, ukaniacha pale mimi nasemwa kama kitu gani? Ukasema pale kwa mjomba wako, sijui nikienda utanipa nini, ulinipia nini? Eti Sharubu, na leo umekuja tena kuja kunifata? Sikiliza nikwambie we mzee.
Kama kababu ambayo haijachomwa vizuri. Tafadhali usije hata siku moja ukaje ukanifuatilia ukanifanyia fanyia upuuzi tena, uondoke nisikuone nyang'awe.
Wacha niseme kitu kimoja. Kiukweli nilikupenda na nilikuwa tayari kuweza kuishi na wewe, lakini yule mwanamke niliyekuambia alininyong'onyesha maini. Mimi mtu mzima niliitwa, nilisemwa kama mtoto mdogo, kama vile nimekwenda kuua au kuna vita ya kijasusi iliyotokea pale. Hujui ni kwa kiasi gani ambavyo nimesikitika moyoni, nimelia moyoni, machozi niliyoyatoa sijui hata niweze kusemaje. Lakini leo hii niko hapa kwa sababu nakupenda.
Hebu nikome we babu, unampenda nani? Unampenda nani we babu? Ah, yaani unafikiri kwamba utakuja hapa mimi kunilagai tena baada ya ile aibu ulionitia? Nikwambie tu we babu, siwezi kukubali kwenda na wewe popote, na sasa hivi nakuona umezeeka kama kitu gani. Kumbe mfanya kazi wa getini wewe, kumbe kufuli. Alafu unataka kujidai sijui kwa mjomba wako sijui kitu. Kungekuwa kwa mjomba wako wale wangekusikiliza. Soda tu nimekutuma pale, koromeo limenikauka kama kitu gani. Sijanywa kitu chochote, alafu unaniletea ujinga.
Ngoja nikuulize kitu kimoja tena, unisikilize kwa makini. Wewe ningekuwa sikupendi kweli, ningekutoa hapa nikupeleke pale kwa mjomba wangu. Nimeshakwambia yule mwanamke ninayekaa naye pale ni kirusi, hataki kuona mafanikio yangu yoyote, anajaribu kuyapangua kwa kila namna, lakini sijui nitakwambia kwa namna gani uweze kunielewa. Unapokaa sehemu na watu wasiokupenda wanajaribu kupiga vita hata mafanikio yako, ndo yule mwanamke. Lakini hata mjomba wangu haoni.
Mimi mwenyewe nisingeliona hilo, nisingeliona hilo hata kidogo.
Hebu nisikilize nikwambie wewe, nisikilize tena kwa makini kabisa. Umekuja hapa kufanya nini? Jamani, hii nyumba haikauki. Kila siku watu wanakuja jamani, omba omba ni wengi, tumechoka. Wewe si mtu kijimimba wewe, si nilisikia una kijimimba? Sasa umeshaenda kukitengua kijimimba ukakitoa, umekuja tena kuanza kujilizaliza hapa, unataka kuombaomba. Mume wangu sio kanisa la msaada.
Mamkubwa, mimi sipendezwi kabisa na kauli zako, sipendezwi kabisa na kauli zako. Alafu nikwambie kitu kimoja mamkubwa, mimi nimekuja hapa kwa sababu nimetaka kuja kuonana na bamkubwa, ameniambia nije hapa. Alafu mimi sio kijimimba na sikutoa ujauzito. Mimi nilibeba ujauzito, nilikuwa tayari kabisa kuweza kujifungua. Siwezi kutoa mimba mimi. Kwa bahati mbaya haikuwa mapenzi ya Mungu. Nadhani umenielewa.
Hivi unafikiri kwamba utaendelea kunidanganya mimi? Mimi nini utafikiri ninanunua hiyo stori yako ya uongo na kweli? Baba yako mkubwa amekuita hapa aje afanye kazi gani wakati wewe tayari ulishaamua kuwa mama? Nenda kaendelee kuishi na huyo mwanaume ambaye aliyekuzalisha ili upate nyingine. Si ilitoka kwa bahati mbaya na si ulikuwa unataka mtoto? Nenda kaendelee kuishi na huyo mwanaume ili uweze kubeba hicho kijimimba kingine. Mwangalie kwanza, mwizi wa pesa za mume wangu. Unakuja tu unatapanya tapanya pesa za mume wangu. Sisi tushindwe kuishi maisha mazuri kwa sababu yako.
Mamkubwa, mimi na wewe hatuna tofauti. Kusema la ukweli hatuna tofauti. Mamkubwa, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mama wa nyumbani, umezaa tu na babangu mkubwa anakutunza. Wewe ingekuwa sio baba mkubwa umemkuta anafanya kazi, ana kampuni, ana nini, wewe leo ungekuwa umepauka tu. Huna tofauti na mimi. Alafu kumbuka huyu ni babangu mkubwa. Anapoita mimi naitika. Tajiri wa ukoo. Kama ulikuwa ulijui hilo. Wewe kunisaidia baba mkubwa, wewe inakuuma nini? Mama mkubwa, hebu niache bwana. Mimi mwenyewe nimevurugwa kama nini. Na ukitaka nikujibu maneno nitakujibu mpaka uchoke.
Hebu angalia namna usivyokuwa na adabu. Nakwambia kitu badala utizame kwa jicho lingine, unakuja hapa unaanza kupiga kelele. Ngoja tuone kama huyo Frank atakusaidia. Anawezaje kukusaidia wewe wakati Rian yuko hapa anamfanyia vituko vya ajabu ajabu?
Mamkubwa, umechelewa sana. Mbona yuko mbioni kunisaidia? Kwani utafanya nini mamkubwa?